Ilani ya Chama cha Mapinduzi CCM ya mwaka 2015-2020 inaielekeza serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na Rais John Magufuli kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo ikiwemo miradi ya maji ili wananchi waweze kupata huduma ya maji safi na salama karibu na maeneo yao. Ili kufikia lengo hilo, Wizara ya Maji na Umwagiliaji inaendesha kampeni ya kumtua mama ndoo. Hii imefanya Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira jijini Mwanza MWAUWASA kuanzisha ujenzi wa miradi mikubwa ya maji safi na salama ili kuwahudumia wananchi wanaoishi milimani pamoja na waliopo pembezoni mwa jiji la Mwanza.
Mamlaka ya Maji Mwanza inasimamia miradi mingi zaidi ya miradi 8 mikubwa ndani na nje ya jiji la Mwanza. Mradi ambao tumetoka kutembelea ni mradi ambao umelenga kuboresha huduma ya maji safi katika maeneo ya miinuko. Maeneo ya miinuko bado yana changamoto kama mlivyoona, Bugarika kule Nyegezi juu, maeneo ya Isamilo huku, maeneo ya Mji Mwema, maeneo mbalimbali ya Nyamagana pamoja na Ilemela yana changamoto kubwa ya upatikanaji wa maji. Kwa ni mradi ambao unajengwa na mkandarasi JR, unasimamiwa na mkandarasi consultant Egis, lakini sisi kama mamlaka ndo wasimamizi kwa upande wa serikali. Kwa ujumla mradi wote huu unategemea kuhudumia wakazi 105,000 mpaka utakapokamilika. Lakini hilo halitoshi. Tutaongeza mradi mwingine tena, huu ni wa ujenzi wa chanzo kipya cha Butimba ambacho kitakuwa kina uwezo kuzalisha maji lita milioni 40. Maji yale yatawezesha maeneo yote ya Nyamagana, hususan eneo la Buhongwa ambalo limekuwa na changamoto kubwa, lakini maeneo ya kule Kishiri, maeneo ya Nyashishi kule down kama unaelekea Usagara, lakini maeneo ya Lwanima, maeneo ya Fumagila, maeneo ya Igoma, maeneo ya Nyegezi yatapata maji mengi kutoka katika lile tanki litakalojengwa pale Buhongwa, lakini kupitia chanzo hiki cha maji kitakachojengwa pale Butimba. Baada ya kukamilika, basi huduma ya maji katika wilaya ya Nyamagana haitakuwa tu ile ambayo imewekwa katika ilani ya Chama cha Mapinduzi asilimia 95. Sisi katika wilaya ya Nyamagana tutakwenda zaidi ya asilimia 95.
Kuwepo kwa utekelezaji wa miradi hiyo katika jiji la Mwanza kumeifanya kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya ya Nyamagana ikiongozwa na mkuu wa wilaya hiyo Dr. Phyllis Nyimbi kufanya ziara ya kutembelea miradi hiyo na kujionea ujenzi unavyoendelea.
Miradi tuliyoitembelea, tumetembelea miradi mbalimbali. Tumeanza chanzo cha maji pale Capri Point, tumeona kazi nzuri ambayo imefanyika pale, tumeshuhudia miundombinu ambayo inaendelea kufanya kazi ili kuendelea kutoa maji. Lakini sambamba na hilo tukaelekezwa namna taratibu mbalimbali ambazo zinaendelezwa pale. Lakini sio hapo tu, tukashirikishwa kwamba kuna mradi mwingine huko Nyegezi linajengwa tanki kubwa sana ambalo mwisho wa siku litaenda kuhudumia wananchi wa wilaya Nyamagana. Sambamba na hilo tukaenda pale Bugarika tukakuta tena kuna tanki lingine. Tanki hilo la Bugarika ni tofauti na matanki mengine, ni tanki ambalo linajengwa kwa muundo wa ghorofa. Kwa hiyo mwisho wa siku litakuwa na ujazo mkubwa wa maji, lakini litaenda kuwapa maji hata wale wenye miinuko wataenda kupata maji yale.
Licha ya kamati ya ulinzi na usalama kuridhishwa na miradi hiyo, katibu wa Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Nyamagana Salum Abdallah ameiomba Wizara ya Nishati kupunguza gharama za umeme katika vyanzo vya maji ili kuwarahisishia wananchi kupata huduma ya maji safi na salama kwa bei nafuu.
Rai yangu kupitia Chama cha Mapinduzi wilaya Nyamagana, tunamuomba Profesa Makame Mbarawa ambaye yeye ni waziri wa maji, lakini pia tunaye Dr. Menard Kalemani ambaye ni waziri wa nishati. Hii miradi yote iko chini ya serikali. Kuna wakati mwingine tuwaombe tu wakae pamoja kama mawaziri wa miamvuli wa rais wa awamu ya tano Dr. John Pombe Joseph Magufuli, wakubaliane. Haiwezekani tunapopeleka maji kwa kutumia gharama kubwa ya umeme wakati mawaziri hawa ni wa serikali ya CCM, na sisi kama Chama cha Mapinduzi tunaomba badala ya kuwa na gharama kubwa ya kuendesha mitambo ya maji wakati maji ni huduma kwa wananchi, hebu gharama zipungue, tushirikiane kuwaletea wananchi maendeleo. Kwa hiyo tunaomba sana angalau hizi gharama zipungue kidogo ili wananchi waweze kupata maji kwa wakati.
Pamoja na utekelezaji wa miradi mikubwa ya maji safi na salama, MWAUWASA inatekeleza miradi mingine mikubwa ya maji taka maeneo ya milimani katika wilaya ya Nyamagana na Ilemela ili kuwasaidia wananchi kuondoa maji taka katika maeneo yao.
Hatukuishia kwenye maji safi, bali tumeenda tena kuona mradi wa kipekee, mradi wa maji taka ambao upo Katika kata Igogo, kata Mabatini, ambapo umeshajengwa mradi ule umekamilika, lakini sambamba na lile mradi ule umeweza kusaidia pia wananchi wale waliokuwa katika maeneo ya miinuko kuweza kuwa na mfumo mzuri wa maji taka.
Tunashukuru sana kupata mradi huu. Huu mradi ni mzuri zaidi. Vinyesi sasa hivi havizagai, uchafu haupo, yaani tumeboreka tofauti na kipindi cha nyuma.
Kwa kweli saizi yani kwanza maeneo yamekuwa ni masafi tofauti na mwanzo. Tunashukuru yani huu mradi tunaomba kama utaendelea hata kwa wenzetu ambao hawajaupata na wengine wapate. Huu mradi tumeupenda mno, tumeufurahia.
MWAUWASA mmesaidia sana jiji la Mwanza sasa kuwa salama kwenye malipuko. Sio siri kwamba tuna uzoefu wa kutosha. Baadhi ya watu waaminifu wanaokaa maeneo haya, utaona kuna matenki mengi. Wakati wa mvua walikuwa wanaachia na poromoka na maji, baadhi ya watu, kwa sababu unaangalia matenki hapo, hakuna sehemu yanaenda, unajiuliza ni ajali inaenda wapi. Kwa hiyo hili sasa litakomeshwa kutokana na mfumo. Kwa hiyo mmeboresha mazingira, lakini kubwa zaidi ambalo mmelifanya, mmetengeneza mfumo, lakini mmeweka ngazi za wananchi wetu kupanda kuliko kuruka mawe. Hongereni sana. Ilani inatekelezwa vizuri chini ya nyinyi viongozi wetu mliopo, na mkurugenzi, endelea, tuko na wewe. Asanteni.
Mimi ni Idi Mumba.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.